Hapa.
Ngoja.
Kuja hapa.
Unasema nini? Ngoja. Naambia afande nini? Ya. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Nataka kupiga askari.
Weka pingu, weka pingu, weka pingu.
Hapana.
Weka pingu hiyo kitu. Weka wewe jamaa.
Unataka kupiga askari, si ndio?
Ni venye sina ukweli afande ya kukwambia venye nilitoka afande.
Ukweli gani yenye huna ukweli? Ni nini ilifanyika?
Ni venye sina ukweli. Ningekuwa na ukweli ningekuwa ni hata nishakwambia.
Ukweli gani? Mimi nakuuliza ni nini ilifanyika? Wewe unasikia kitu nakuongelesha? Wewe unasikia chenye nakwambia, nakuuliza ni nini ilifanyika?
Mm.
Kutoka hapo sasa si ndio nikajua ukweli.
Mm.
Yeah.
Hayo ni mzuri. Sasa wewe fanya hivi DCI, wewe chunguza kabisa, fuatilia mpaka sasa. Nataka tupate ukweli, na ukweli ndio itatusaidia hata sisi.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Tutakuwa na maana hata tukiwa station, nikiwa na officer, kwa na DCI, hata tukikaa mahali sasa tutakuwa na amani.
Ndio hiyo sasa.
Sasa itabidi tufanye kazi.
Hata tumechoka sana bana, hata mwili,
Mm.
Unajua kitu moja, huyo mama shida ni vile anatumia uchawi.
hata tumechoka nakwambia.
Mm.
Ndio kitu moja, lakini kitu naamini Mungu, hakuna kitu kama uchawi inaweza dumu ama ati
Mm.
Sisi we are protected.
itatulemea.
Mm.
Sisi ni
So
Haya,
watu wa sisi ni watu
hiyo ndio kitu inafanya
Mm.
tunaamini Mungu na kuna Mungu mahali.
Kabisa.
inafanya.
Hizi nguvu zote zimeshashindwa.
Mungu wako.
Kama hata tumeshamkaribia mimi nashukuru sana Mungu kwa sababu asante sana.
Mhm. Mm.
Kuna mahali ninaona mwangaza at least saa hii sina ile uoga ambayo nilikuwa nayo ati naona hatutamkamata, ninaona na hizi nguvu zake ama zitaenda zituzidi hata sisi, lakini at least nasema asanti Mungu, na kweli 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 tumeona mwangaza, huyu mtu tunashika.
Mm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa hizi nyumba ni za mtu tu, hii ni ya mtu.
Eh? Hii ni ya matajiri.
Nimeona.
Kabisa. Sasa sijui utafanya aje kwa sababu kuna venye yani unaangalia kuna vitu vyenye bado sijaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Unajua nilikuwa nimefuatilia kidogo kuhusu huyo madamu.
Mm. Mhm.
Nikapata mambo yake. Unajua kuna mahali nilikuwa naona tukilipu twake tukicheza akifanya hizi vitu za kuigiza hizi vipindi hizi za TV tu.
Mm. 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 Mm.
Kwa nimeona anafanya. So ilibidi nifuatilie nijue ni nini inaendelea, kwa sababu nilikuwa naona labda pengine ndio njia inaweza kuwa rahisi ya kumpata, sababu niliona amefanya tu vipindi kadhaa.
Mm. Mhm. Mm.
So nilienda nikafuata wahusika, nikapata wale wahusika wenye wanafanya. Nikauliza, niliuliza kama anapatikana, wakaniambia hizo vipindi zimerekodiwa kitambo, si kitu ya saa hii.
Mm. Mm.
Acha niliambiwa ni vitu zimekaa like kama 3 years ago. So walisema wanachezanga tu wakirudia, wanachezanga wakirudia, wakati fulani zinarudia. Juu nilikuwa nafikiria tunatafuta mtu mwenye anapatikana bado. So wenye nilifuatilia kujua hizi vitu zinarekodiwa wapi, wanafanyia wapi, ndio nikapata ni vitu za kitambo.
Mm.
Niliambiwa ni vitu za kitambo sana, hata tangu watoke wao pia wajua alienda wapi.
Mm.
Na homa nini?
Jali hujavaa hata sweta.
Taisha. Mm. Alafu sasa.
Pole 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 pole.
Mm.
Ndio hivyo. So ni hivyo.
Mm.
So nafikiria
Ulianza kufuatilia lini?
nimefuatafuata tu juzi. Unajua kuna siku nilikuwa mahali tu, nilikuwa nimekaa tu mahali nikaangalia hizo vipindi nikaziona.
Mm. Mhm.
So kuziona ndio nilikuwa najaribu kushindwa, huyu mtu anapotea kila wakati, na ninaona hapa kuna vipindi zinacheza zake. Mtanisamehe bro.
Sasa hiyo kipindi ndio kilikuwa tunacheza cheza, alafu ukafikia wapi sasa?
Leo sikuvaa sweta eh? Ah. Sasa si nimekwambia nimeangalia, nilikuwa nataka kujua kwa sababu kama anaonekana kila wakati, pengine labda pengine ni nilikuwa nafikiria labda pengine ndio naweza mpata hapo.
Mm. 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 Mm.
Hao venye nilienda nikapata wahusika wakaniambia hapana, hizi vitu zilirekodiwa kitambo, so huwa zinacheza tu, alafu ikifika mahali tena wanarudia.
Mm. Mm.
Sasa hapa ndo nilifuatilia nikafuatilia nikapata wahusika wakaniambia ni kitu ya kitambo sana. Oh.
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 Na mkichunguza mnakuwa watu wangapi? Unakuwa tu peke yako ama uko na mtu mwingine?
Ha?
Wakati unachunguza unakuwa peke yako ama uko na mtu mwingine?
Hii, nimekuwa tu na wengine wenye nilikuwa nao ile group yangu ndio nilienda na wao, ndio tukaangalia angalia.
Mhm. Mm.
Kutoka hapo sasa si ndio nikajua ukweli.
Mm.
Yeah.
Hayo ni mzuri. Sasa wewe fanya hivi, DCI, wewe chunguza kabisa. Fuatilia mpaka sasa nataka tupate ukweli.
Yeah.
Na ukweli ndio itatusaidia hata sisi.
Ndio hiyo sasa.
Tutakuwa na maana hata tukiwa station, nikiwa na officer, bwana DCI, hata tukikaa mahali sasa tutakuwa na amani.
Ndio hiyo sasa.
Sasa itabidi tufanye kazi.
Hata tumechoka sana bana, hata mwili,
Mm.
Unajua kitu moja, huyo mama shida ni vile anatumia uchawi.
hata tumechoka nakwambia.
Mm.
Ndio kitu moja, lakini kitu naamini Mungu, hakuna kitu kama uchawi inaweza dumu ama ati
Mm.
Sisi we are protected.
itatulemea.
Sisi ni
So
Mm.
watu wa sisi ni watu
hiyo ndio kitu inafanya
Mm.
tunaamini Mungu na kuna Mungu mahali.
Kabisa. Mm.
inafaa.
Hizi nguvu zote zimeshashindwa.
Mungu wako.
Kama hata tumeshamkaribia mimi nashukuru sana Mungu kwa sababu asante sana.
Mhm. Mm.
Kuna mahali ninaona mwangaza at least saa hii sina ile uoga ambayo nilikuwa nayo ati naona hatutamkamata, ninaona na hizi nguvu zake ama zitaenda zituzidi hata sisi, lakini at least nasema asanti Mungu, na kweli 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 tumeona mwangaza, huyu mtu tunashika.
Mm. Lakini nimesikia hata nyinyi story yenu. Tangu nikiingia hapo nimesikia story yenu. Hapana, nasikia unachapa kazi sana. Na bwana DCI nasikia unachapa kazi.
Lazima nichape kazi.
Hata vile tumeshikana hivi, nataka tuchape kazi kwa station yetu.
Kupambana tu.
Bwana DCI ni uendelee tu hivyo, afande Deno uendelee tu hivyo. Nataka lazima tupate ukweli na ukweli wetu itafanya tukae mahali hata akili zitulie.
Ndio hiyo. Hiyo ni kweli.
So unaona tunakaa kidogo. Hata mimi siwe peke yako bwana DCI. Uliza hata Officer Deno. Mimi nikikaa hivi kwa ofisi, sasa nimeanza kupanga program zangu, simu inatoka huko juu.
Okay.
Unaambiwa OCS ile male ulikuwa tumetuma watu wako, wamemaliza hiyo mission, walipata watu, walikamata watu.
Aha.
Naambia sasa watu wangu, jua sasa uko mission kweli kweli.
Yeah.
Niko na bwana DCI, niko na kijana wangu mdogo hapo, wanafanya kazi kweli kweli. Hata mimi nikaa pale kwa ofisi, si ati nakaa na furaha, nakaa na masimu. Unakaa kidogo anakupigia simu. Unakaa kidogo mimi ni CPT. Unakaa kidogo mimi ni OCS. Unakaa kidogo naambiwa kazi, mambo lazima tuchape.
Ndio hiyo sasa.
Bwana DCI, chapa kazi.
Ndio hiyo.
Afande, fanya kazi.
Sasa lazima.
Fanya kazi.
So ile kitu nilikuwa nataka tusaidiane sana, tuhakikishe tumejipanga vizuri.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu unajua kitu moja mnafaa muelewe, huyu mama hata licha kuwa ati ni jambazi ama ni nini, kumbuka kuna mtu bado wanashirikiana na yeye Kongo, ambaye bado ako na watu wenye bado wako hapo ndani, unaona?
Ah. Mm. Mm. Mhm.
So hii kitu tunafaa tushughulike, tuhakikishe tumefanya kazi kwa juhudi kabisa, sababu unaona kama tunaangalia huyu mama ametuhangaisha hivi, na usikia sasa kuna mwanaume mwenye anamsupport, unaona, hatujui ni mtu wa aina gani.
Mm. Kabisa. Mm. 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 Mm.
So lazima tu tujipange. Venye nilikuwa nimesema nahitaji backup ya kutosha, so lazima tuhakikishe tumefanya, tuwafuate vizuri kabisa.
Mm. Mambo yako ndio unashughulikia. Mm. Mm. Na bwana DCI, na huyo mama mwenye anashirikiana na huyo mtu, vile tu uchunguzi yenu ama uchunguzi wako vile tu umeona, huyo mtu anaweza kuwa ni Mkenya, si Mkenya, anaweza kuwa anaishi Kenya.
Hiyo kitu ndio bado sijajua.
Mm.
Nilikuwa najaribu kufuatilia.
Mm.
Najua sasa kitu itatusaidia hapo kabisa ni kushika Liz.
Mm. Mm.
Tukishika Liz niko sure sana atatupea, yani tutampata.
Mm.
Unajua wakati Liz alishikwa mara ya kwanza na akatoka na ile bonde alitoka nayo.
Mm. Mhm.
Yes, tulifanya uchunguzi na mambo mengi, lakini unajua tu kujua sana ndani kama alikuwa na mtu mwingine kando.
Aha. Mm. Mm.
Hii ilikuja kujitokeza baadaye kwamba kuna mtu ambaye wanashirikiana naye, lakini kwa saa hii sasa ile inatakana tukikamata Liz ndio tutapata ukweli, tutajua vizuri kutoka kwake, kwa sababu lazima saa hizi atasema ukweli na tutajua kwamba ni nani huyu mtu mwenye anasema kana ni Mkongo, hatujui ni kuishi Kongo, anafanya biashara Kongo, ama ni Mkongo ama ni Mkenya ama anaishi Kenya ama anaishi wapi, hiyo ndio tutajua sasa.
Baadaye. Aha, yes sir. Yes sir. Aha, yes sir. Mm. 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 Mhm. Mm. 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 So na huyo Lizi, bwana DCI officer, mmesikia fununu mahali anaishi sasa hivi, mnaweza kuwa mnajua kwake.
Bado
Nyumba zake ni mingi na tumekuwa
Mm.
yani hideout.
tukienda, unaenda tu.
Huyu mama kenye tu anatushindia, tuseme hajatushinda, lakini I think huyu mama ako na hideout mingi sana.
Mm. Mm.
Pia unajua mtu ambaye ako na pesa sio mtu unaweza pata hivi hivi.
Mm.
Kama ni mtu ambaye hana pesa hata tungesha mkamata,
Ndio hiyo sasa.
Mm.
lakini huyu ni kama anatumia pesa. Alafu huyu mwenye anamfund ako na pesa sana. Sasa Liz Jinsi anavyojificha ni venye anatumia pesa zake.
Oh.
Ah.
Na bwana DCI, na huyu Liz hapa na hapa Nairobi ama mahali anaishia pale, anaweza kuwa na mtoto, watoto, sister yake kama brother yake mwenye amesikia fununu maana anaishi mahali brother yake hapa.
Yeah. Ah, wako wengi tu.
Tulikuwa juzi kwa sister yake,
Si hata kuna wakati tulikuwa kwa sister yake.
Sister yake anaishi wapi?
tumeenda
Kuna mahali anaishi tulikuwa tumepata kuna nyumba zenye ako nazo.
Lakini hapa tu Nairobi.
Yeah, watu Nairobi.
Aha.
tukakamata sister yake.
Aha.
Hata sister yake although bado anaendelea, tunaendelea bado, hata yeye tunaendelea tuko uchunguzi.
Uchunguzi hata yeye. Pole pole. Mhm.
Pia tulikuwa na bwana yake, the former, huyu bwana yake alikuwa anaitwa sijui ama ni John ama sijui
Mm.
John.
nani.
Mm.
Ah.
Yeah, alikuwa yani ni mtu tuseme Liz tutakamata yeye hata afanye namna gani, lazima tutakamata yeye.
Mm. So Liz sasa Liz tangu yeye akanyage Kenya ama hapa Nairobi, kumaanisha hizo vitu ndio anafanyanga. Hiyo ndio biashara anafanya.
Ndio hiyo sasa.
Si yule mtu anajituma, hebu niende pale kwa kampuni ama pale, ni mtu anajituma kwenda watoto wenyewe, kushika watoto wa
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa wakati huu tumeweza kukomesha hilo jambo la watoto kupotea.
watu. Mm. Mm.
Mm.
Hilo watoto saa hii hawapotei kwa sababu zile strongholds zake
Mm. Mm.
Mm.
na wale wahusika wengi tusha
Oh,
Mm.
wakamata
Mm.
mkamata.
tayari, tuko na wao.
Mm. Mm.
Tunaona hata kuna wengine wako wamejaja hapo, tuna mahabusu wengi pale kwa station.
Nimeona.
Tuna vijana wengi pia, tuna wamama ambao bado tunaendelea.
Mm. Mm. Hapo mama ni wangapi? Unajua leo sikwenda kuchukua record leo.
Tuko na wamama karibu ni 10 ama ni ngapi?
Kuna officer hapo nilikuwa nimempigia. Ni wangapi bwana DCI wenye mega hapo cell, wenye uko cell?
Wale wa mama ni wengi bana,
Wamama ni wangapi?
Ni wengi, tuko na wamama.
Na wanaume?
wanaume hata ndio wengi sana,
Wanaume ndio wengi, hasa vijana rika
Mm.
lakini unajua sasa
ndogo ndogo.
Mm.
wengi wamekuwa wakienda kotini na wamefungwa fungwa, alafu kuna wale bado uchunguzi tunafuatafuata kidogo, ndio bado tujamalizana na wao.
Mm. Aha. Aha. Na bwana DCI, kesho uko job ama?
Mm.
Kesho ni lini?
Eh,
Nimekuwa kazi hata
mm.
Kesho uko na shughuli?
Ah, sijajua vizuri, ni mambo, unajua shughuli ni mingi tu, na pia niko na mambo personal yenye naweza shughulikia.
Eh. Na we officer, kesho uko job ama?
Mm.
kesho
Mm.
mimi, kwa sababu mimi bado siengali sijafanikiwa kuoa, lazima niangalie hili jambo la usafi kidogo.
Na kesho wewe umepangwa na nani? Na oh, kesho.
Lazima niangalie hili at least.
Sababu mimi kuna mkubwa
Mm.
alikuwa amenipigia simu. Hata bwana DCI nilikuwa nataka unipeleke.
Mhm. Mm.
Twende tusikie maneno venye kuko.
Okay.
Kuna mkubwa fulani alikuwa amenipigia simu.
Mm.
Akaniambia kesho itabidi kesho nitaingia.
Mm. Okay.
Na bwana officer,
Yes.
Mm.
na kuomba Afande Deno kuwa karibu na mimi kesho.
Okay.
Mm.
Na kuomba kesho ingia, alafu bwana DCI amka mapema ufanye shughuli yako.
Mm. Yeah. Sawa.
Ndio kesho nataka mnipeleke.
Mm.
Si ile gari nyingine iko na mafuta?
Okay. Mm.
Ile gari nyingine iko na mafuta?
Mm.
Sijui kama tutasaidiwa na hii, tutaongea na hawa vijana.
Hii ni ya nani kwani?
Sasa unajua hauwezi uenda shughuli zako za kando na uende uchukue gari ya mtu.
Mm.
Unajua sasa ukiwa na shughuli zako personal.
No, huwezi itumia gari ya mtu. Lakini sasa bado hii ni kazi ya hii yetu hii.
Ah.
Naenda kuna mafaili zilikuwa zimetoka, so nikaambiwa niende na lazima nitembee na Afande Deno.
Mm. Mhm.
Wewe DCI, mimi nakupenda sana, lazima tushikane nawe mkono.
Aha.
Sababu nyinyi hiyo station, nyinyi ndio mmenikaribisha, mimi nimewapata na nyinyi ndio mmenishikilia hapo.
Ah. Ah. Mm. Ndio hiyo sasa.
Mkiniachilia sijashikanisha venye hao watu venye kunaenda.
Mm. Ndio hiyo sasa.
Sasa nyinyi mkinishikilia hivi, mimi nafurahia sana.
Mm.
Na najua kazi tunachapa smart.
Sawa sawa. Ndio hiyo.
Mm.
So ina kitu nataka tufanye.
Esa.
Kuna ule ile simu ya ule jamaa anaitwa, huyo ni jamaa, kuna simu ilipigwa.
Nani yo?
Ile jamaa anaitwa Martin, ule alikuwa mjeri.
Martin, wewe Mjaluo huyo.
Yeah. So hiyo namba nilikuwa nataka kuitrack nifuatilie, kwa sababu venye alipiga na niliona hapo message fulani.
Mhm. Mm. Aha. Mhm. Mhm.
So nilikuwa nataka at least nijaribu kuitrack nione ni nani huyo, kwa sababu venye nimeona inakaa kuna kitu inaendelea hapo katikati, kwa sababu nijaribu kumuhoji akawa anarukaruka, na wakati hiyo simu tulikuwa nimeweka hapo, nikaona namba inapigwa, ilibidi nichukue hiyo namba ile nikaweza kuifuatilia,
Mm. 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 Mm.
Oh.
sababu kuna message yenyewe namba inatuma.
Eh.
Ukiangalia kesi tuko nayo maneno hiyo mama anaongea inahusika tu na hii mambo, so ndio nataka nishughulikie nione venye itakuwa.
Eh. Eh. Mm. Mhm. Na
Huyo jamaa tu tulikuwa na hiyo siku, si ni huyo tu.
oh, pale hiyo siku nimekumbuka hiyo siku. Nimekumbuka.
So inafaa tushughulike, nifuate nione venye itakuwa.
Mm. Aha.
Hapo ndio sasa nitajua.
Na bwana Deno, hao wenye uko hapo seli, hakuna mwenye uko naye karibu anaweza kufundia kasiri ka kulingana vile mmemshika mpaka mkamfikisha hapo.
Sasa
Hakuna mwenye ametaja ka kitu hapo.
Hata mkiwa na DCI.
Tuko hapa kwa sababu wengi kwa uchunguzi wetu tu na usaidizi wa au magaidi ni watu ambao ni wajeuri na ni watu ambao kwa kushirikiana nao kwa interrogations, you have to use a lot of force.
Mm. Mm. Aha. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Lakini sisi tumepatiwa hekima na Mungu na tumeweza kugather information.
Mm. Mm.
Ndiposa nimekuambia now is time. Sasa tumesema no and now is time.
Good, good, good.
Madam Liz, hata sijui kwa nini naita yeye madam, huu ugaidi huu muuaji lazima tukamate.
Mm. Huyo muuaji anaua watoto wa watu.
Huyu lazima tukamate.
Mm. Na wewe lazima tukamate.
Huyu lazima.
Bwana DCI nasikia anafanya kazi yake bwana.
Kazi ndani.
Nikikaa hata kwa ofisi ama nikienda mahali nimekaa hata kwa hoteli, nasikia jina ya DCI bwana.
Yeah. Yeah.
Alafu nasikia pia jina yako.
Iko sawa.
Wanasema unafanana na DCI, mnachapa kazi kweli kweli.
Iko sawa.
Nimesikia. Mm.
So iko hivi,
Asante.
Mm.
nafikiria tuende nione venye nitashughulika kama ni mambo huyu madamu niweze kujua vile nitapanga mambo yake, sababu nimeona lazima tujue venye tutajipanga.
Mhm. Aha. Mhm. Eh. Mhm.
Yeah.
Mimi najua kile kitu itakuwa sawa.
So na niulize,
Eh.
unajua kuna kitu nilikuwa nataka kujua, sijui nini,
Mhm. Mm.
kuna kitu nilikuwa nataka kujua kuhusu nini, sijui kama umejua hivyo.
Aha. Mhm.
Kuna huyu jamaa, kuna jamaa nilikuwa nataka kwenda kuona
Mgani wa? Mm.
na tulikuwa tumezungumza na yeye, although hakunielezea ukweli sana.
Mm.
Kuna mambo tu nilikuwa nataka tu kujua vizuri tu kumhusu, sababu nilikuwa nasikia akiongea, ni mahali tu nilikuwa nimekaa nikasikia anajaribu kuzungumza tu maneno tu maneno.
Mm. Mm. Mhm.
So nilikuwa nataka kitu moja utafanya, kuna kamkahawa kako mahali.
Mm.
So nimeenda hapo kama mara tatu.
Mhm. Mhm.
Nikaenda siku ya kwanza nikakunywa tu chai polepole, lakini nikimsikiza nikamuona walikuwa na mipango anazungumza, juu saa nijui, nisikia anaongea ongea tu vitu hapo, nikataka kujua anaongea nini.
Mhm. Mm. Eh, akujua. Mhm.
Nisikia akitaja tu vitu, nikisikia akitaja tu vitu na bado nilikuwa nasikia akitaja ofisa fulani.
Eh, naongelea nini kuhusu nini? Mhm. Mhm.
So nilikuwa nataka nijue tu kwa sababu wewe bado mgeni, nilikuwa nataka tupangane tu, sababu nimeenda kama mara mbili namuona hapo, na akikuja ni mtu wa kuongea na simu mingi sana.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa nataka nione, nilikuwa nataka tukifanya hesabu tutaenda tu polepole, tutakunywa, nikuonyeshe tu kama atakuja tena, sababu inaonekana hiyo masaa nimeenda masaa fulani kama mara mbili na masaa yake inapitania tu kidogo.
Oh, nimekuelewa Mm. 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 Mm.
So hiyo ndio nilikuwa nataka tutaweza enda na wewe, tukikaa chini tumwangalie.
Mhm. Mhm. Aha.